Yes, nani ni bora kati ya Cristiano Ronaldo na Lionel Messi? Bwana, kuna utata mkubwa, baadhi ya mashabiki wa mpira wa miguu huwa wanashindwa kuelewa nani bora kati ya Cristiano Ronaldo ama Lionel Messi. Sasa sisi hatuangalii ubora wao, sisi tunaangalia takwimu. Tutakudondoshea takwimu kuanzia walipoanza kucheza mpira wa miguu mpaka hivi sasa, ikiwa ni tarehe 23 ya mwezi wa 10 mwaka ni 2023. Wanachukua takwimu hizi mtazamaji wetu wa E14 Media, na hapo utaweza kufafanua ama kuelewa nani ni bora kati ya Cristiano Ronaldo na Lionel Messi tangu waanze kuingia katika tasnia ya mpira wa miguu. Okay, kumbuka hii ni E14 Media na mimi ni Enoch Nestori Joseph, niko na mwenzangu bwana humu ndani ambaye tutachambua takwimu zao kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Bwana, tunaangazia takwimu leo.
Ya, leo ni Lionel Messi au Cristiano Ronaldo, watu wataenda kujua ni nani ni zaidi ya mwingine. Mambo ni moto.
Kabisa, mambo ni moto.
Yep.
Twende moja kwa moja tuangalie takwimu. Kwanza tuanze na nani?
Tuanze na Cristiano Ronaldo dos Santos Aveiro.
Yes, bwana, tupe mambo yake.
Yeah. Alianza kucheza soka mwaka 2002 ya, na alianzia katika klabu ya Sporting Lisbon iliyoko nchini Ureno. Mwaka 2002 mpaka mwaka 2003 alikuwa katika klabu hiyo. Alifanikiwa kucheza mechi 31 akifunga magoli 5 na asisti 6. Mwaka 2003 mpaka 2009 alikuwa katika klabu ya Manchester United ya pale nchini Uingereza, ambapo pia mwaka 2021 mpaka 2022 alirudi pia katika klabu hiyo na alifanikiwa kucheza mechi 346 akifunga mabao 145 na asisti 64.
Ehe. Aha.
Yes. Mwaka 2009 mpaka mwaka 2018 alikuwa katika klabu ya Real Madrid ya pale nchini Hispania akifanikiwa kucheza mechi 438 akifunga mabao 450 pamoja na pasi za usaidizi au asisti 131.
Ah.
Mwamba huyo hapo.
Aha.
Mwaka 2018 mpaka mwaka 2021 alikuwa akiitumikia klabu ya Juventus iliyopo nchini Italia na alifanikiwa kucheza mechi 129 akifunga mabao 101 pamoja na asisti 22. Sasa mwaka 2023 mwamba anakipiga katika klabu ya Al Nassr ya pale nchini Saudi Arabia na amefanikiwa kucheza mechi 36, yes, na kufunga mabao 31 pamoja na asisti 2.
Saudia. Amefunga mabao mangapi?
Mabao 31 na asisti 2.
Ah.
Mwamba huyo.
Aha.
Katika taifa lake la Ureno Portugal amecheza mechi 258 akifunga mabao 127 akitoa asisti 33.
Ehe.
Jumla ya mechi alizocheza toka alivyoanza mpira amecheza jumla ya mechi 1138 akifunga jumla ya mabao 859 na asisti 258.
Yes, kwa faida ya mtazamaji bwana, ikiwa ni tarehe 23 ya mwezi wa 10 mwaka 2023, sio? Emu rudia hapo, amecheza jumla ya mechi ngapi na jumla mabao pamoja na assist?
Amecheza jumla ya mechi 1138.
Aha.
Mabao aliyofunga ni 859, 258.
Na assist? Okay, upande wa Ronaldo.
Huyo ni Cristiano Ronaldo.
Kuna mwenzetu mwa Argentina, wanasema Argentina, Argentina.
Huyo ni Argentina.
Argentina. Yes, Lionel Messi Andres.
Yeah.
Aha.
Bwana Mwamba alianza kucheza soka katika klabu ya FC Barcelona toka mwaka 2003 akiwa na umri wa miaka 16 tu mpaka mwaka 2021 akiwa katika klabu hiyo ya FC Barcelona na amefanikiwa kucheza mechi 778.
Aha. Ah, nyingi kweli.
Mechi 778 akifunga mabao 672.
Ala.
Na akitoa assist 269.
Mwamba huyo. Yes, mwamba mwaka 2021 mpaka 2023 alikuwa katika klabu ya Paris Saint-Germain au PSG Ufaransa pale, akicheza mechi 75, akifunga mabao 32 na kutoa assist 35.
Ufaransa huko. Ehe.
Yes, mpaka hii leo mwaka 2023 amejiunga na Inter Miami ya kule nchini Marekani, wanasema USA.
Headquarter.
Major League Soccer kule wanasema wao wanacheza soka, not football.
Katika kinchi tunasema headquarters ya dunia Marekani huko.
Marekani huko kwenye raha zote. Amecheza mechi 13, amefunga mabao 11, ametoa assist 5.
Anajitahidi.
So anajitahidi, anaujua.
Mechi ngapi?
13, mabao 11, assist 5. Sio kujitahidi baba, anaujua.
Anaujua kweli.
Anaubonda. Mwamba katika taifa lake la Argentina, wao wanasema Argentina, si tumezoea kusema Argentina. Amecheza mechi 178, akifunga mabao 106, akitoa assist 54, akiwa amecheza jumla ya mechi alizocheza toka ameanza mpira, amecheza jumla ya mechi 1044, akiwa amefunga jumla ya mabao 821 na assist 363.
Yaani ukizijumulisha zote Yes. Bwana, ikariri hiyo bwana mtazamaji wetu wa E14 Media ni kwamba Lionel Andres Messi ikiwa leo hii ni tarehe 23 ya mwezi wa 10 mwaka 2023 amecheza jumla ya mechi 1044, amefunga jumla ya mabao 821 na ameweza kutoa jumla ya assist 363. Bwana mzee wa takwimu, umesema Ronaldo amecheza jumla ya mechi ngapi?
Yep. Ronaldo amecheza jumla ya mechi 1138.
1138. Na Messi amecheza mechi ngapi?
Messi amecheza mechi 1044.
Kwa haraka haraka Ronaldo anamzidi Messi mechi ngapi?
Hapo Ronaldo yuko juu mechi 94.
94 ambazo anamzidi. Ronaldo ana mabao mangapi?
Ronaldo ana mabao 859.
859. Messi
821.
kwa haraka haraka Ronaldo atakuwa juu, sio?
Ya Ronaldo yuko juu kwa magoli 38.
Ambaye anamzidi Messi.
Ndiyo.
Kwenye assist?
Kwenye assist Messi ana assist 363.
Ronaldo
Ronaldo ana assist 258. Kwa haraka haraka hapo Messi anamzidi Ronaldo assist 105.
105.
Ndiyo.
Kwa hiyo ina maana Messi yuko juu kwenye assist.
Na yuko assist amemzidi mbali kidogo.
Ina maana ukichukua mabao ya Messi, sio?
Yep.
Ukajumulisha na assist zake, amehusika kwenye jumla ya mabao mangapi?
Messi atakuwa amehusika kwenye jumla ya mabao 1407. Huku Cristiano akiwa amehusika kwenye mabao 1396, ambapo ukichukua mabao ambayo Messi amehusika direct na mabao ambayo Ronaldo amehusika direct, ukitoa hapo utakuta kwamba Messi amehusika kwenye mabao mengi zaidi akiwa amemzidi magoli 11 ambayo Messi amehusika.
Kuliko Ronaldo. Hapo ni kwenye mabao ya kuhusika, yani ukiweka assist na mabao.
Assist pamoja na magoli ambayo amefunga.
Aha. Okay, mkali wa takwimu.
Yep.
Bwana, twende kwenye jumla ya mabao ya free kick sasa.
Kwenye free kick Messi yuko juu. Ya Messi amefunga free kick 65.
Free kick?
65.
Huku Ronaldo?
Ronaldo amefunga free kick 59.
59.
Yes.
Kiweza kutoa hapo ni ngapi na Messi anamzidi free kick za mabao mangapi?
Anamzidi ya free kick 6.
Tupitie sasa kwenye mabao ya penalty.
Cristiano Ronaldo amepiga penalty 145, ameweza kufunga penalty 122, huku penalty 23 akiwa amekosa.
Amekosa.
Amepiga nje, golikipa kadaka na mambo mengine kama hayo. Huku Messi akiwa amepiga free kick, akiwa amepiga penalty 139.
100?
39. Huku akiwa amepata penalty 108 huku penalty 30 akiwa amekosa. Twende kwenye upande wa hat-trick. Hat-trick bwana Ronaldo ameweza kupata hat-trick 63 huku Messi akiwa na hat-trick 57. Ronaldo bwana Manchester United aliweza kufunga hat-trick mara 3. Real Madrid aliweza kufunga hat-trick mara 44.
Nyingi kweli.
Juventus pale aliweza kufunga hat-trick 3 mpaka sasa, na Al Nassr ameweza kufunga hat-trick 3. Na katika taifa lake la Ureno amefunga hat-trick 10.
Jumla ndio inakuja.
Jumla inakuja 63. Hizo ni hat-trick ambazo Cristiano Ronaldo amefunga.
Upande wa Messi bwana.
Messi bwana, mafanikio yake kwenye hat-trick ni kwenye taifa lake pamoja na klabu ya FC Barcelona. Akiwa amefunga hat-trick hizo 57.
Kwa hiyo hapo anamzidi hat-trick ngapi?
Hapo Ronaldo bwana anakuwa yuko juu kwa hat-trick 6. Kwa amemwacha Messi hat-trick 6 akiwa yeye ana hat-trick 63, Messi ana hat-trick 57. Tunaenda kwenye upande wa Ballon d'Or, yani hii ni tuzo kubwa kabisa ya ya mchezaji bora ulimwenguni au duniani.
mchezaji,
Bwana Lionel Messi ameshinda tuzo hii mara 7 huku Cristiano Ronaldo akiwa ameshinda mara 5. Yani Messi amemzidi mara 2 Cristiano Ronaldo. Kija kwenye upande wa World Cup, Messi amechukua World Cup mara moja ambayo ni mwaka 2022, michuano ambayo ilifanyika kule nchini Qatar. Ni moja kati ya nchi za falme za Kiarabu ndiko Messi alikochukua World Cup yake ya kwanza, wakati Cristiano Ronaldo yeye hajachukua World Cup hata mara moja.
Yes, bila shaka kutoka kwa mtaalamu ama mkali wa takwimu Bwana Lucas, mtazamaji wetu wa E14 Media umeweza kupata takwimu, wengi wanaita
statistics
ama stata kwa watu ambao walikimbia matsi bwana, kama sisi tunatambua kama stata bwana. Na hizo ni takwimu kati ya Lionel Messi na Cristiano Ronaldo. Basi unaweza ukashare kwa mwenzako kama mlikuwa mnabishana nani mkali nani mkali, na takwimu ndo hizo hapo tumeweza kukudondoshea hapo mtazamaji wetu wa E14 Media. Nikusihi bwana usisahau kusubscribe, kwa like, kushare na kucomment kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Ulikuwa nami Enoch Nestori Joseph na mwenzangu ni nani?
Lucas Msambus.
Tukutakie siku njema, endelea kuenjoy ama kufuatilia video zetu zinazoendelea kuruka kupitia hapa E14 Media.